Sasa hivi mtu akikufa na hajazaa mtoto ama hajafanya nini, anasahaulika haraka. Lakini kama alikuwa amezaa, unaonaga kwamba wanasema kwamba na huyu alikuwa mtoto fulani. Ukweli uongo? Amen. Lakini kama ulikuwa hauna wewe ukishakuwa, lakini tutaangalia tuone wako watafaulu ama watafaulu. Hawawezi wakafaulu Mungu akiwa upande wako. Hawatakuangamiza Mungu akiwa upande wako. Hawatakuweka chini Mungu akiwa upande wako. Yaani vile unaendelea kukaa hivyo, kuna watu wako mahali. Amen. Unaona hata ukianza mradi ama umepata kazi, kuna si watu wote ambao wataweza kufurahia na kushangilia kwa ile kitu ambayo umepata. Na hata pia ukiwa na ndoa, si watu wengi watafurahia washangilie. Hata ukizaa mtoto, si watu wengi watafurahia. Hata ukiwa umefanya maendeleo, kuna watu ambao wako na roho mbaya. Na wengine ni watu wa karibu sana ambao wanaenda juu na chini ili waweze kufilisisha kile ambacho unaanzisha. Amen. Lakini leo tunaenda kukabiliana na wao. Wangapi wanasema tutakabiliana na wao? Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nitakumbukwa tena. That's okay. Bwana Yesu sana. Bible inasema ya kwamba hawa watu wanapanga hila kuwadhuru watu wako. Wanapanga njama nia. Ndio unaona hata ukiwa umeokoka na uko na familia, Bwana Yesu sana. Inaweza wasikuje kwa wewe kupiga vita, lakini watafute yule ambaye unapenda waanze kumsumbua. Ndio unaweza kuuliza Mungu, mbona inafanyika hivi? Mbona mimi niko sawa? Lakini wale watu wako karibu na mimi wanaumizwa. Bwana Yesu sana. Unaweza jiuliza, mbona sister yangu ndiye mgonjwa, ndugu yangu ndiye mgonjwa na mimi niko na afya. Wanaweza toka pale wasikuumize wewe, lakini wakaumiza bibi yako, wakaumiza bwana yako, kwa sababu wanajua kwamba huyu unamlinda, akiumizwa utaendelea kuumia zaidi. Lakini leo kwa jina la Yesu tunaenda kuweka ulinzi in the name of Jesus, in the blood of Jesus. Tunaenda kuweka ulinzi. Hata wakitafuta wale watu wetu hawatawapata katika CCTV yao, hawatawapata katika network yao. Tunaenda kuweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Unafaa kuwa na nguvu ya kumtafuta Mungu. Inaweza kuwa unakuja kanisani na hujapata chochote ambao unahitaji, lakini umepata uzima, uko na afya. Sasa hiyo inaweza kufanya ukuwe na nguvu, kwa sababu kuna watu wanakuja kanisani lakini hawana kitu wanataka. Amen.
Amen.
Unakuja kwa ibada lakini hauna kitu unataka kwa Mungu. Lazima ukuwe na kitu ambayo unataka Mungu akufanyie ama akuendelezee. Ndio unaona kwamba wale ambao wako pale nje wako na bidii ya kutaka kufanya mambo ili waone ya kwamba unaangamia. Lakini kwa jina la Yesu, ukisoma mstari wa 6 inasema kwamba, huo mstari wa 4 inasema kwamba wanasema njooni tuangamize taifa lao. Njooni tuangamize taifa. Hapo kwa taifa weka nyumba yako. Hapo kwa taifa weka kazi yako. Hapo kwa taifa weka biashara yako. Hapo kwa taifa weka kanisa yako. Wanasema njooni, wanaitana. Kuja, kujeni, mko wapi? Wanajuana. Hizo maroho zinaitana. Maroho za ukoo zinaitana. Zinaitana zile za ulevi, zinaitana zile za talaka, zile za magonjwa zinakuja, zinakutana, zinaongea. Ya magonjwa imekuja, tunakataa in the name of Jesus. Ya kwamba hata wakiitana, Mungu atakusaidia kupitisha hizo maneno. Hautaangamizwa na wenye unajua ni wengi. Amen. Ni wengi. Nataka ufunguke katika kiroho uangalie katika ulimwengu ambao tunakaa. Wanaitananga. Na tukasema ni magonjwa, si kweli? Umaskini, kuachishwa kazi, ulikuwa kazi unaachishwa, ulikuwa unapanga mambo yako kufanya, kidogo kidogo unaachishwa, wameitana. Sasa magonjwa inaingia na kazi inafutwa. Ameokoka akivamiwa na hizi vitu zote, anaingia na udhaifu, anaanza kusema na hata huyu Mungu na mwabudu yako wapi? Vile unaendelea kuongea hivyo ndio anaendelea kukufutilia mbali jina lako lisikumbukwe.
Bwana sasa. So we need God katika maisha yetu, tunahitaji Mungu atusaidie ili tufike wakati ambapo tutapata nguvu ya kuweza kuwashinda. Bible inasema nini katika mstari wa 5? Inasema namna gani katika mstari wa 5? Soma mstari wa 5.
5 inasema,
Naam.
Maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu yako wanafanya agano.
Yes.
Hema za Edomu na Waishmaeli na Moabu na Wahagari Gebali na Amoni na Amaleki na Filisti nao wanakaa Tiro.
Na Moabu na Wahagari,
Ashuri naye amepatana nao, wamewasaidia wana wa Lutu.
Wamewasaidia na hata wana wa Lutu pia wako kwa hiyo kikundi. Unaona hiyo majina yamehesabiwa. Wako ni wengi. Ili chuki yao ni taifa ya Israeli. Chuki yao ni kwa sababu Mungu anapenda Israeli. Sasa wamekuza, maana wamejua akienda mmoja hataweza. Akikuja mmoja, hiyo taifa moja ikikuja moja kwa Israeli haitaweza. Sasa nini inafanyika? Wamekusanyika wakiwa wengi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maangamizo yako haiwezi ikaangamizwa na mtu mmoja. Unaweza ukashinda hii majaribu lakini ukaletewa ingine. Bwana sasa, wakiona umefaulu kwa hii majaribu, umepita hiyo majaribu, wanakuletea ingine kali sana. Ndio unaona wamehesabu hiyo majina ya Ashuru, nani nani, hawa wote wamekula kiapo. Hata kama upendiki mtu lakini ule ni adui yako, mnaanza kushikana, mnasema huyo Fred hata mimi ananiudhi sana. Amen. Naomba leo wakipanga mipango yao isambaratike. Na wagongane wenyewe katika jina la Yesu. Aha, hujasikia hiyo. Wakipanga mipango yao juu ya maisha yako, wakipanga mipango yao juu ya kazi yako, wakisema utafutwa pale kazini, ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo mipango iwarudie wenyewe. Hiyo mipango wanapanga juu yako haitafaulu kwako, hautafutwa kazi, hautatoka kwa hiyo ndoa, biashara yako haitaisha, hautagonjeka in the name of Jesus. 18 11 mpaka 16 sema kwamba na wakati Daudi ameua Goliathi, Daudi sasa ako katika compound state house ya mfalme anaitwa Saul, si ndivyo? Ako pale na kinanda yake pale amekaa. Ambapo anasema kwamba na huyu mtu anaitwa Saul, roho wa Bwana alikuwa amemtoka. Amen.
Amen.
Roho wa Bwana alikuwa ametoka, huyu jamaa ako kavu. Ndio nasema watu wacheze na roho. Nasema ya kwamba Daudi akamuua Goliath, si ni kweli? Si mnajua nyote? Hata mlikuwa sasa mliambiwa. Nini inafanyika hapa? Siku nyingine mjamaa akakuwa kama mwendawazimu huyo Saul. Akaanza kuropoka ropoka. Sasa Daudi akiwa pale anapiga kinubi, Biblia inasema kwamba huyu mfalme anaitwa Saul. Saulo akamrushia mkuki. Mkuki wa kwanza. Halo. Halo. Watakurushia lakini utaepa. Naomba Roho wa Bwana akuepeshe. Uepeshe na Roho wa Bwana Mtakatifu. Wakikuwekea mtego uepeshe kwa jina la Yesu. Kama ni hiyo njia utapitia na wamekungojea huko, pitie huko. Yaani Roho akwambie utapitia huko leo. Aha, kama ulikuwa unapanda gari na imepangwa itaanguka, unatoka kwa hiyo gari. Ile kitu inafanyika tu inakuwa na delay. Amen. Bwana sasa. Unajua kuna tabia nilikuwa nayo nikiingia kwa Bible inasema susome. Susome hiyo First Samuel. So 18 anzia 11. Bible inasema ndio unaona hapa huyu mwenye unakaa na yeye amekaa na huyu mtu hapa amemsaidia. Ndio nimesema mtu anaweza sikia, tukiwa tumeokoka watu wanaweza kubadilika. Unaweza saidia mtu sana, ukamsaidia, ukamfanyia kila kitu, lakini ikafika mahali akachange na akawa ndio mmoja ambaye anataka wewe ufilisike. Akawa ni mmoja ambaye anapanga aone ukiisha. Haleluya. Lakini hata wapange, hata waseme ya kwamba tunaisha, bado.
Tunasimama kwa jina la Yesu. Bado ndio unasimama kwa jina la Yesu. Bado ndio unasimama kwa jina la Yesu. Hautaanguka kwa jina la Yesu. Hiyo mradi itaendelea, itaendelea, itaendelea. Mpatie kwa sauti hapa tuone tusikie kabla tumalizie Zaburi. Maanake nimeona Zaburi ni Daudi tu anaongea bana. Na hapa tunamwona Daudi kabla hajaanza kuandika hiyo kitabu ya Zaburi, kuna kitu kimefanyika. Biblia inasema namna gani?
Biblia inasema kwamba 18:11, mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani.
Yes.
Daudi akaepa akatoka mbele yake,
Akaepa akatoka mbele yake Naomba Mungu akuepeshe utoke mbele za maadui zako.
mara mbili.
Kwa wale wako na njama utoke mbele zao katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Utoke hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Eh?
Amen.
Unaona kidogo tu anifungie kidogo. Caretaker alipokuwa anataka message ikaingia. Naomba kwa jina la Yesu. Naomba.
Amen.
Kidogo.
Kidogo, small.
Mungu akamwepesha.
Yes.
Na ifanyike kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Usiingie kwa mtego wowote ambao wamekupangia kwa jina la Yesu. Naomba ukiwa umeingia kwa hii kanisa, Mungu aweke ulinzi wako katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna watu wanaweza fanya njama, eh? Tayari bado umesimama kwa jina la Yesu. Wewe unasemanga uwezi ukaanguka. Yaani wanasemanga huyo mtu ako strong. Ya kwamba wanaweza Bible inasema kwamba mshale uliporushwa, nini ilifanyika?
12 inasema, Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli.
Hapo kwanza imesema aliporusha mshale ya kwanza akakuona vizuri. Lakini ukiangalia tena huyu jamaa kuna roho ya uendawazimu ilikuwa imemwingia. Anapayuka payuka. Sasa jamaa kwa hapa anapiga kinanda. Daudi najua bado hajakuwa mfalme. Hata kama ameoa Goliathi bado sio mfalme. Lakini roho ya ndoa. Hujasikia. Nasema unaweza kumwangalia uone hajaoleka, lakini kwake kwa ndani spiritual tayari ako na ndoa, tayari ameoleka. Unaweza kumuona ni single, kumbe ako na roho ya ndoa, ameoleka. Operation itakuwa kwa ndoa yake. Yaani ndio naona kwamba usidharau mtu. Tokezea. Ninatamka kwa jina la Yesu. Hawawezi kukuua, hawatakuua, hawatakuua. Hey! Mungu hawezi penda uwawe kama maono yenye amekupatia bado iko. Utakufa mishale, hata kama ukienda huko nje kuongea usiende, usifanye nini, bado Mungu atasimama pale kutetea, atasimama kutetea, atasimama kutetea, atasema hapana, huyo lazima nimwepeshe, nitamwepesha kwa hiyo mteko. Kama ni mteko ya usharati, unaepeshwa. Unasikia unasema kidogo tu nianguke, Mungu akanitoa. Patia adui yako uoga. Adui yako anakuogopanga. Ana ile kitu alikuwa ameenda kwa mganga ametolea sadaka na ametuma kwako haijafanya kazi, anakuogopanga. Unaona kuna watu wengine wanaitwa wachawi na wewe sio mchawi, ni kwa sababu yule alikuroga hakufauli ile uchawi. Sasa akaona kama huyu nimemroga na hajarogeka, si ni mchawi? Si ni mchawi? Bible inasema namna gani? Kuanzia hiyo siku Sauli akamwogopa Daudi. Daudi anaogopa na mfalme. Lakini kwa ulimwengu wa rohoni Daudi ndio mfalme. Lakini bado ako pale na kinanda tu, anapiga kinanda. Hata kama sasa hivi unakaa hivyo, kuna roho Mungu atakupatia na maisha yako itabadilishwa. Maisha yako itabadilishwa. Iwenda sasa hivi hauna kazi, lakini natamka kwa leo kwa jina la Yesu, upatie roho ya kupata kazi. Iwenda sasa hivi hujazaa mtoto, unaangalia watoto wengine wamezaa na wengine, lakini uko tazaa wengi. Sema kwamba ile miteko, manake wako wengi hapa kwa Daudi ni mfalme na msumbua, mtu ambaye Daudi amesaidia, mtu ambaye Daudi alisimama pale akasema naweza kuwa Goliath, amekuondolea ule mtu alikuwa anakusumbua, lakini baadaye unakuja unamsumbua. Acha nikwambie, watu si wazuri sana. Wamebebesha ndani mwako, haiwezi uawa. Kuna watu hapo mpaka wataoleka, wazae watoto, mzeeke, muite mashosho. Amen. Mutazaa, muite mashosho. Bwana sasa.
Mtanunua mashamba mpaka mjenge manyumba zenu. Maana uko na maono ya kununua eka za shamba, plot za kujenga. Mungu atakubali hiyo maono iuawe. Halo? Halo? Na wengine wako na maono ya kusoma, wafike mbali na masomo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kuanzia hiyo siku Saul huyu mjamaa mfalme aliogopa Daudi. Wakisha shindwa mipango yao, naomba roho ya kuogopa ingie kwao, waanze kuogopa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Wakikuja wakupata kidogoro bado huko, ukitembea wakuone bado huko, watakuogopa. Ndio unasemanga ukiona mtu umemwona mtu uko mbele na anaepa, ujue wewe si mbaya, amekuogopa. Patia watu moyo kusema ya kwamba inafaa umtafute Mungu zaidi ndio uwe na uwezo wa kuwashinda hawa. Maana tunapokuja kanisani tunafundishwa kumjua Mungu zaidi. Umeelewa? Na unapojua Mungu zaidi, huyo Mungu anafanya nini? Anakulinda. Ndio amesema wamepanga kuwadhuru wale unawapenda ama unawalinda. Ni wangapi hawa? Si mko na watoto wengine huku? Si mko na watoto? Si umetoka nyumba, unaenda kazi kutafutia watoto waende shule, wakule vizuri. Sasa ukisikia mtu wako ni mgonjwa, unakuwa na amani? Ukisikia amefukuzwa shule, unakuwa na amani? Unakuwa na amani kweli? Hapana, kwa sababu unataka hawa watoto ama wale ambao unawalinda wawe salama. Leo kwa jina la Yesu tutatuma ulinzi mpaka watoto wetu, tutatuma ulinzi mpaka kwa familia zetu, ya kwamba hakuna hata mmoja atakuzwa, ya kwamba hatukose amani kwa sababu